Ya KTN. Ajuza wa miaka 64 katika kijiji cha Kianjuri eneo la Maragua, kaunti ya Murang'a, ameuawa usiku wa kuamkia leo na mshukiwa anayesemekana kuwa mfanyikazi wake wa shambani. Bi kizee huyo anadaiwa kunyongwa na mshukiwa huyo baada ya kuibuka mzozo kati yao. Familia yake inalaumu kuwepo kwa visa vya ukosefu wa usalama eneo hilo, ikisema boma lake lililengwa hapo awali na mali kuibwa. Chifu eneo hilo amewataka wenyeji kuwa waangalifu wanapowatafuta wafanyikazi wa nyumbani. Mwili wake umepelekwa katika hifadhi ya maiti hospitali ya Murang'a huku polisi wakianzisha uchunguzi. Na mtazamaji, tukielekea Kitui ni kwamba seneta wa kaunti hiyo ya Kitui Enoch Wambua amepuzilia mbali maoni ya kiongozi wa chama cha mapendeleo Chapchap Daktari Alfred Mutua kwamba eneo la Ukambani limeanza kushuhudia mwamko mpya wa uongozi kufuatia ushindi wa Musemati chama cha maendeleo Chapchap kwenye uchaguzi mdogo wa wadi ya Mutonguni, kaunti ya Kitui. Wambua amesema kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka bado ana umaarufu mkubwa eneo la Ukambani na Kenya kwa jumla, huku akiongeza kuwa chama cha NARC kinachoongozwa na gavana wa Kitui Charity Ngilu ndicho kimepata pigo kwa vile ndicho kilichoshinda kiti hicho kwenye uchaguzi mkuu Agosti mwaka 2017 kabla ya chama cha Chapchap kwenda mahakamani kupinga ushindi huo.
People of Mutonguni Ward have lost 2 years in court battles over that seat. And now that we have a winner that has been declared by the IEBC, I think as a senator of Kitui County, I want to say that I will not entertain any party in that election that attempts to go to court to challenge the outcome of that election, because by so doing, it would mean that the people of Mutonguni Ward will continue suffering. Let us let the chips lie where they have fallen, and let's give a chance to Mheshimiwa Mati to finish the 2.5 years remaining to serve the people of Mutonguni. To Wiper was not even a party in the court case. We did not challenge that win. We did not enjoin ourselves in that court process. We said the person elected to be MCR of Mutonguni Ward is a child of Mutonguni Ward. And we said we were not going to be involved with that court process. Now, when the court nullified that election and called a by-election, as a political party, we said, yes, we will get involved in this by-election. And we were trying, as we did, to snatch the seat from NARC. The thing that happened, and I want this to go out very clearly, is that, yes, the seat was snatched from NARC, but we are not the people or the party that snatched it. So the people or the party that lost the election was NARC, not Wiper. As we were just trying to snatch a seat that we did not have, before the election, Wiper had 30 members of the county assembly in Kitui. After the election today, Wiper has 30 members of the county assembly in Kitui. We have not lost any member since the last elections.
Na chuo cha kwanza cha kiufundi katika eneo la Ruiru kitafunguliwa rasmi kuanzia Januari mwaka ujao. Chuo hicho ambacho kinadhaminiwa na serikali kuu kwa kima cha zaidi ya milioni 90 kimekamilika kwa asilimia 60. Kimejengwa kwenye ardhi ya ekari 7 kwa mtaa wa Kwihota.
Serikali ya Jubilee imejitolea na ikasema wale wanafunzi wataingia watakuwa wanalipiwa na serikali shilingi 30,000 kila mwanafunzi. Kwa hivyo hakuna cha kusema hutasoma, na ni vizuri vile vile tujue wanafunzi watapata ujuzi na kuweza kufanya kazi Kwa viwanda wakiwa na ujuzi kuliko kufanya kazi pale ya mikono. Kwa hivyo
This is what we refer to as technical and vocational training centers. It's targeted at offering courses in vocational skills. So we'll have a combination of various trainings. So far we have progressed well. We are at around 60% completion status. So we are moving within the program of works. I think if we go by the same pace, we'll be able to have the project complete and in usable status by February.
Na wakazi wa Mwakigali, Shabaha, Intex, Mwangea na Mabomani eneo la Voi wamelaani vikali ongezeko la visa vya mashambulizi ya wanyamapori. Wanalaumu shirika la huduma ya wanyamapori KWS kwa kutotia juhudi katika kunasa chui ambaye amekuwa akishambulia mbuzi wao. Wanataka KWS kuwafidia walioathirika.
Haitaki hata inaua na inaenda. Kama jana
Responding ngabona ngelekere borani kabenino.
Tumepoteza wanyama wengi, kama leo tumepoteza wanyama wawili kwa mpigo, na juzi pia tumepoteza. So kwa wiki tunapoteza kadri ya wanyama 5. Sisi kama wananchi tukachukua hatua, tukawapigia makelele, at least wakatuletea mtego. Huyu ni chui wa kwanza ameshikwa, lakini wako wengi na pia wako na watoto. So tungependa serikali ing'ang'ane kadri ya uwezo wao, waje watuondolee hawa chui, manake wametuhangaisha usalama wetu.
Chui wamejaa sana mtaani. Yaani hata hivi sasa hivi tumetoka saa 2 amekuja kaua mbuzi, saa 7 ameingia kwa boma la mtu akaua mbuzi pia. Jana ameua mbwa wa mtu, yani imekuwa ni hatari kwetu sana.
Huyu chui alikuwa anatusumbua sana. Ameua mbuzi kwa huyu jirani yangu anaitwa Mstiri mara 4, na hata Kongo ameua, amebeba mbwa yangu. Sasa amekuwa kero katika kijiji cha Embakasi, na tumeshukuru sana kwa sababu huyu leo amenaswa.
Na mtazamaji, tutoke Voi sasa tuje hapa jijini Nairobi ambako vurugu zilishuhudiwa katikati ya jiji hili la Nairobi katika kituo cha magari cha Odeon kufuatia mzozo wa maegesho ya magari ya abiria. Wahudumu wa magari wanadai serikali ya kaunti ya Nairobi imetoa leseni ya maegesho kwa pande mbili tofauti, hivyo kusababisha mzozo huo. Ila maji yalipozidi unga, polisi walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya wahudumu hao wa magari katika eneo la Odeon ili kuruhusu wafanyabiashara warejelee shughuli zao.
This problem started on Tuesday because of a letter here signed by one of the officials from the city county government that Latema Sacco, I mean Latema Travelers Company Limited, is licensed to pick and drop from our terminals. I really don't understand why that is happening.
Tumeletewa magari hata pahali ya kubebea hatuna, bado tunafukuzwa na kanjo. Haya tena ingine imekuja sasa, umeona imekula ao kiwanja yote. Sisi tutaenda wapi na tuko na kagari kamoja kamoja?
Na kampuni ya kimataifa ya kuunda na kuuza kemikali na bidhaa za kilimo ya Bayer imetangaza mpango maalum wa kuzidisha na kuboresha uzalishaji wa chakula nchini, hasa katika maeneo yanayokumbwa na changamoto za kilimo. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Laurent Pierre amesema mbali na kuzindua miradi ya kufanikisha kilimo katika maeneo kame kama vile Turkana, kadhalika kemikali mpya za kilimo zinazozingatia viwango na vigezo vya shirika la chakula na kilimo duniani FAO na lile la afya ulimwenguni zitazinduliwa ili kuimarisha uzalishaji na usalama wa chakula nchini.
We believe that the modern farming, which includes pesticides and good quality seeds, is one of the tools we have still in our hands today to help the farmers to produce more food with less arable land, as I already stated. So it means we want to continue to defend what we are doing today. I will come back One of the big products we have is glyphosate, and we strongly believe that still as of today, glyphosate is a fantastic tool which is available for the farmer to make agriculture even in a more sustainable way. And basically, this project is to address everything related to food and security in this region of Kenya. And we know this region of Kenya is very exposed to food and security, to malnutrition, undernutrition. And the program is as a target to focus, not the entire population of the country, because it's a large one, but at least to focus on some few geography, mainly targeting children below 5 years old, and consequently their respective mothers, in order to train them, to sensibilize, to bring the awareness up about the necessity to have a much more balanced nutrition. So this program will include, of course, education, but as well some activity to improve what can be done on concrete terms to reach the target, including production of vegetables. And to produce vegetables, you need to have access to water.
Na mtazamaji, bangi kiasi cha takriban 100,000 ilinaswa huko Ngumbwa Sabasaba, eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a. Misokoto zaidi ya 3,000 ndio imenaswa. OCPD wa Maragua Dorothy Gaitega amethibitisha akisema kuwa mshukiwa mmoja ametiwa mbaroni huku watatu wakitoroka katika msako wa polisi. Nyumbani ilikopatikana bangi hiyo ilikuwa ni makazi ya mtu, ila baada ya kuhama akakodisha.
Una ukikanyaga kila mahali ni bangi.
Kataa, si ndio?
Na anasema anaitwa John, jina mzuri ya Biblia.
Nilileta 10 10. Kama jiko 150. Simu utapewa tu, haina shida.
Tumepata wale watu tunatafutanga wa bangi. Tunashukuru members of public na community policing, multi agency yote katika hii Sabasaba area kwa sababu wameungana na sisi na tumeweza kusaidiana na tutaendelea hivyo hivyo. Tumeweza kupata bangi kiasi kubwa sana ambayo haijawahi patikana area hii tena. Na misokoto kama 3000 na kama kilograms 100 kilograms ya bangi ile imetapakaa ambayo haijafungwa.
Wakulima kutoka eneo la Loitoktok wanakadiria hasara kubwa kutokana na ugonjwa uliokumba eneo hilo na kuathiri vibaya mimea yao ya nyanya. Kwa mujibu wa mkulima mmoja, anakadiria hasara ya takriban milioni 10 kufuatia janga hilo. Aidha, ugonjwa huo unasemekana kuathiri pakubwa nyanya kabla ya mavuno. Afisa msimamizi wa kilimo na biashara katika kampuni ya mbegu ya East African Seed Company, Bwana Chege Macharia, amehoji kwamba wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa hicho. Aidha, kampuni hiyo imefungua duka ambalo litawezesha wakulima kununua mbegu zilizopitishwa ambazo zinaweza kustahimili katika eneo hilo.
Tuna suspect hii ni viral disease. Tunaona ni viral disease. Na viral disease wakati mwingi huwa inaspreadiwa ama inasambazwa na wadudu. Kwa hivyo njia moja ya kwanza ni kuona kwamba kama kuna dawa ambayo inaweza pambana na wale wadudu ambao wanaeneza hii ugonjwa. Kwa sababu tunajua ya kwamba viral disease most of the times ama kwa wakati mwingi hazinanga madawa, haina udawa. Inakuanga either ukue uweze kuweza kuzuia ama kupambana na wadudu, ama upate mbegu ambayo iko inaweza kustahimili ama ikuwe resistant ama tolerant na hiyo viral disease.
Tumekadiria hasara kubwa kwa sababu hapa hii shamba ni tumekadiria hasara zaidi ya milioni 10. Tumepiga madawa kutoka Kenya, wengine wanatuambia tupige zingine za Tanzania, tumejaribu bado hatufaulu. Sasa tunashindwa tutasaidikia wapi? Kwa sababu hii ugonjwa inasemekana imetoka pande hii ya Loitoktok pande nyingine ya Mashuru, ni kama miezi 3 imeisha.
Ningeomba tu msaada tujue venye tutasaidika.
Na mtazamaji, Tanzania ni nchi ya tatu kwa kuwa na kiwango cha juu cha ndoa za utotoni Afrika Mashariki baada ya Sudan Kusini na Uganda, kwa mujibu wa takwimu za shirika la UNICEF za kati ya mwaka 2010 na mwaka 2017. Pia utafiti wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA zinaonyesha kuwa wasichana wa Kitanzania 4 kati ya 10 wanaolewa kabla ya kutimiza miaka 18. Mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan anaangazia harakati za mapambano dhidi ya ndoa za utotoni nchini humo.
Ninaambatana na msichana Yunike Ndulesi. Aliolewa na kupata ujauzito akiwa na umri mdogo wa miaka 15 tu. Mwanaye hayupo katika video hii kwa sababu za kimaadili.
Nikaamua
Yunike ameniambia hali ngumu ya maisha imegharimu thamani ya usichana na utoto wake.
Nimeona tu pale nyumbani kama namtesa mama. Maisha ya nyumbani ndo kama hivyo, sio mazuri. Nikaamua nilipofikiri nikasema labda nikiolewa nikipata kidogo naweza kumsaidia mamangu.
Yunike anajutia, laiti angelijua asingelikubali kuolewa katika umri ule.
Elimu nilikosa. Ningekuwa nimesoma hapa ningekuwa labda ningesogea hatua fulani.
Hapa ni katika kongamano kubwa la sauti za wasichana. Walio na tatizo kama la Yunike Ndulise ni makumi miongoni mwao. Na hii inachangiwa na sheria ya ndoa ya Tanzania ya mwaka 1977 ambayo inaweka miaka 14 kwa msichana kuolewa kwa ridhaa ya wazazi. Jukwaa la Utu wa Msichana CDF linaloratibu kongamano hili linaarifu kuwa mapambano kupinga sheria hiyo yanaendelea, ingawa nafasi ya ushindi inazidi kuwa finyu.
Serikali ione kwamba hiki ni kipaumbele, kwa sababu tunaposema mtoto hatumaanishi kwamba mtoto aolewe. Mtoto anatakiwa aende shule, amalize shule yake, afikie ndoto zake. Sasa unaposema sheria inapomruhusu mtoto kwamba aolewe akiwa na umri chini ya miaka 18, ina maana kwamba unazima ile ndoto yake na anashindwa kufikia malengo yake. Kwa hiyo kama shirika kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo na hapa nchini pamoja na serikali, tunajaribu kufanya advocacy.
Serikali kupitia naibu spika wa bunge Daktari Tulia Ackson inasisitiza kusikia kilio cha wasichana wanaoolewa katika umri mdogo. Lakini hoja muhimu hapa ni itakuwa lini haki ya msichana kama Yunike haitovunjwa kwa misingi ya sheria ya ndoa. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, chuo kikuu cha Multimedia kimefanya sherehe ya mahafala ya sita kikiwa na mada kuu ya kuhimiza uvumbuzi na biashara miongoni mwa vijana. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Standard Media Group Orlando Lyomu ndiye aliyekuwa mgeni wa heshima katika sherehe hiyo na amehimiza waliofuzu kujitahidi ili waweze kuwa wavumbuzi.
Role in providing services that support the man.
You must continuously keep improving yourselves so as to stay ahead. So this graduation is not the end of your academic life, but a door to new beginnings. To the graduating class of 2019, we celebrate your academic achievement. MMU has equipped you with the knowledge and skills which will enable you navigate a world that is abundant in opportunities and challenges. Face those challenges with solution-oriented mind. Seek that opportunity, grab it with passion, and only then will you be able to join the league of those who are successful in this world.
It all begins with believing in your own ability to become anything that you wish to become, urging you to think beyond employment. Consider the knowledge and skills you have acquired as seed capital that you should nurture to help you create new opportunity for yourselves and others. Esteemed graduates, for you to be a successful innovator or entrepreneur, you need to have an idea that you can translate into a service or a product that will solve problems or satisfy a specific need in a way that creates value for yourself and the customer.
Na basi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, nakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN. Wikendi hiyo ishabisha hodi. Kama kawaida, tukutane kesho kwenye